Tatizo la mvua sio kunyeshewa, ila tope. Labda uwe na homa au uwe unayayuka ukipata maji, basi mvua haifai kuwa tatizo kwako. Tatizo hasa katika nchi zetu za Kiafrika zinazotia gea za nyuma za maendeleo zinazogeuka maondoleo ni tope. Mvua huwa msaada mkubwa kwa mengi na wengi, hivyo unaponyeshewa hukusaidia na mengi. Kwanza, huburudisha mwili hasa sehemu za joto, na pili, kwa wasiooga basi husaidika. Ila tatizo kubwa ni ikishanyesha mvua, basi tope linalopatikana ndio huwa kibarua. Kila utembeapo ni dhiki wa dhiki, unakwepa huku mara umekanyaga kule. Lile tope hatimaye hubakia kukuchafua miguuni au nguoni. Hapo tena unapata kazi nyingine ya kufua nguo kuondoa lile tope au kuosha viatu kuondoa tope. Hivyo katika maisha tatizo haliji kwa changamoto, ila kwa kinachosalia katika changamoto ile. Wanaosema husema kuanguka si tatizo, tatizo ni kusalia chini unapoanguka. Hivyo kuanguka kunafaa kukupa msukumo wa kuinuka na kujiimarisha, ila ukisalia chini ndio kucheza na tope kwenyewe. Na hivyo ule moyo wa kujivua katika matatizo hauna. Cha msingi ni unaponyeshewa, wala usikimbie, kwani pia huweza ukateleza na ukaanguka na kisha kuumia, hivyo ikawa hasara mara mbili. Kunaponyesha, tembea kwa makini na kisha tahadhari na tope, kwani kunyeshewa si uchafu, uchafu ni lile tope. Hivyo fahamu kuwa tatizo la mvua si kunyeshewa, ila ni tope. Na hiyo ndio akiba maneno.